Iliyomwagika yaweza mambo yote.
Just lift up your hand unto God. Tell him is worthy. Mwambie tu anastahili sifa. Mwambie tu anastahili kuabudiwa. Yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Yeye ndiye msaada wa karibu. Hakuna wa kufananisha na Yesu. Hakuna wa kulinganisha na Yesu. Yeye ni pekee na tuna mfalme mwingine wa kumsujudu. Hakutawahi kuwa na mfalme kama Yesu Kristo. Yeye ni mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho. Ajuaye unayopitia, ajuaye machungu yako yote, ajuaye mawimbi na dhoruba unayopitia, apanguzaye machozi, atuponyaye magonjwa yetu, anayetufariji wakati tunapokuwa chini, tunapoomboleza wakati ambao tumekosa matumaini. Yesu ndiye tumaini letu. Wakati ambao tumefika mwisho wa kuta, hakuna mahali popote ambapo tumeweza kuenda, basi tunajua kwamba kuna pahali pa usalama, maana pale msalabani Kalvari yote yamekwisha kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu liko na nguvu, hiyo damu liko na uwezo, hiyo damu linaokoa, hiyo damu linasamehe kila dhambi. Haijalishi umefanya maovu namna gani, haijalishi umefanya dhambi makubwa kiasi gani, haijalishi umeua nani, haijalishi umeiba vitu kiasi gani, lakini najua damu ya Yesu peke yake inaweza kusamehe. Damu ya Yesu itakupatanisha, damu ya Yesu itakuunganisha na mfalme, damu ya Yesu italeta karibu. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, niko hapa kwa ajili yako. Mwambie tu Yesu, nimekuja nipate kukuona. Niko hapa Bwana, ukapate kuondoa machungu. Niko hapa ukapate kuondoa dhoruba. Niko hapa ukapate kuporomosha kila madhabahu. Niko hapa ukapate kuangusha kila kuta ya Jeriko. Niko hapa Bwana nipate kusonga karibu nawe, maana ninapokuwa chini ya uwepo wako nasikia furaha tu. Nikiwa chini ya uwepo wako nabubujika na furaha. Nikiwa chini ya uwepo wako Bwana nasikia magonjwa yangu yanatingizwa. Nikiwa chini ya uwepo wako Bwana nasikia milango zikifunguka. Nikiwa chini ya uwepo wako Bwana nasikia maombi yangu yakijibiwa. Nisikia kile uwepo wako Bwana, naomba madirisha yanafunguka Bwana, maana napo nasema kwamba niiteni mimi na nitaitika. Nitafungua malango za mbingu, nitafungua madirisha yote na nitawajibu. Hakuna jambo ambalo nisiloweza kulifanya. Ndio maana unaitwa Mungu na utabaki kuwa Mungu. Asante Bwana mabwana, ninakuabudu Bwana, ninakupenda, ninakupenda Yesu Kristo, ninakupenda Bwana, maana ulinipenda hata kabla sijakujua, ulinipenda kabla sijaumba katika fuko la mamangu, ulinipenda Bwana kabla sijaingia dunia hii Yesu Kristo. Ndio maana mchana na asubuhi ya leo roho yangu inakuinua Yesu Kristo, nafsi yangu inakuinua Bwana mabwana, roho yangu inakutukuza Bwana. Sina dola nitakulipa Yesu, sina shilingi nitakulipa, lakini nikiingia katika hekalu lako nakupa sifa na utukufu. Ninapoingia nyumbani mwako Bwana, ninasikia nikakuinua Yesu, roho yangu inasukumika nikapate kukuinua, roho yangu inasukumika nikapate kukubariki, roho yangu inasukumika nikapate kukusujudu, roho yangu inasukumika nikapate kuinua jina lako, maana sina mwingine Yesu. Nimebaki tu na wewe, nimebaki na wewe, nimebaki na wewe. Marafiki wametoroka, kanisa wameniacha, maaskofu wameniacha, lakini heri nibaki na wewe. Wacha marafiki waende, lakini wacha nibaki na wewe Yesu, wacha nibaki na wewe Bwana mabwana. Asante Yesu, asante maana unajibu maombi.
Jibu maombi ya watoto wako Bwana mabwana. Jibu maombi ya wateule Bwana mabwana. Jibu maombi na kila hoja moyo wetu. Tunatikisa, tunatingiza kila ufalme, tunatingiza, tunapindua kila ufalme, tunakataa kila maroho, tunasambaratisha kila mipango, tunakataa kuwa chini, tunakataa kuwa wagonjwa, tunakataa kuwa masikini, tunakataa kuwa tenda dhambi, maana damu yako imetosha, damu ya Yesu imetosha. Ninasema damu ya Yesu imetosha, nasema damu ya Yesu ni sabuni tosha, ukapate kusafisha. Safisha kila roho, safisha kila roho, chunguza kila moyo Bwana, tafuta kila moyo chini ya nyumba hii Bwana, chunguza kila nafsi, chunguza kila moyo, chunguza kila roho, kila maroho yasiyofaa ninayafunga na kukataa katika jina la Yesu Kristo. Chunguza roho, tembea mahali hapa, tembea mahali hapa. Roho Mtakatifu, tembea mahali hapa, tembea mahali hapa. Kiwanja ni chako, kiwanja umeachiwa, kiwanja umeachiwa, madhabahu umeachiwa, vyombo umeachiwa, watoto umeachiwa, wadada umeachiwa, wandugu umeachiwa. Baba, tekeza, pepeta, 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 pepeta kila roho, pepeta kila roho, pepeta kila nafsi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, tuko chini ya miguu yako, tuko chini ya mwamba, na mwamba iko juu yangu. Niko chini ya mwamba na mwamba iko juu yangu. Mwamba ni Yesu tu. Niko chini ya mwamba, mwamba usiotingishika, mwamba usiotingishika. Dada, unasemaje? Je, uko chini ya mwamba? Mwambie Yesu, niko chini ya mwamba. Mwambie shetani uko chini ya mwamba. Mwambie adui uko chini ya mwamba. Mwamba sio kanisa, lakini mwamba ni Yesu. Mwamba sio mchungaji, mwamba ni Yesu tu. Mwamba sio papa, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Hallelujah. What a mighty God we serve. The Ancient of Ages, the lily of the valley, the fourth man in the fire, he who walked upon the fire, and the fire obeyed. Listen, church, if the fire obeyed Jesus, what about your problem? If the fire obeyed the Lord, what about your situation? If the fire obeyed Elohim, what about your sickness? If the fire obeyed Yeshua HaMashiach, what about your problem? Bring it, bring it, bring it unto the Lord. Bring every burden unto Jesus, unto Jesus, unto Jesus, unto Jesus. This meeting belongs to you. Hallelujah. Here we are. Hapa tuko Bwana, tuko mbele zako Baba, niko mbele zako Baba, tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako. Tunakiri, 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 ninakiri, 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 niko chini ya miguu yako, nimejisalamisha mbele zako, nimejisalimisha mbele zako. Yesu, nichonge, nifanye sawasawa na mapenzi yake, nifanye jinsi ulivyo, nifanye jinsi ulivyo, tufanye jinsi upendavyo, tuchonge Bwana, tufananishe nawe, tufanane nawe, nifanane nawe, Roho Mtakatifu, tufanane nawe, kanisa yote ifanane nawe, waimbaji wote wafanane nawe, wadada wote wafanane nawe. Bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi, bila wewe siwezi.
Bila wewe siwezi Bwana, bila Yesu siwezi, bila Roho siwezi. Tunakualika Roho Mtakatifu, tunakualika Roho Mtakatifu, tunakualika Roho Mtakatifu. Tembea mahala hapa, tembea mahala hapa, tembea kwa ukumbi huu, tembea ndani ya kanisa, tembea juu ya kila nyumba, tembea kwa kiliyowakilishwa, tembea, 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 tembea tukuone. Jesus, Jesus, let the gifts manifest, Lord. Touch every man and every woman. Touch every soul, oh God, in the most precious name. That is above all names. That is above all names. Jina iliyo juu ya majina yote. Jina iliyo juu ya majina yote. Jina iliyoshinda. Jina inayotawala. Jina iliyofufua Lazaro. Jina iliyotoka kaburini. Jina iliyopigirisha jiwe. Jina ambayo inaponya. Jina ambayo inaokoa. Jina ambayo inainua. Jina, jina, jina. Ninasema jina. Ninatangaza jina. Ninabariki jina. Ninasujudu jina. Ninabariki jina. Ninaliita jina. Ninaliita jina. Ninaliita jina. Ninaliita jina la Yesu. Power in the name of Jesus. Release your presence, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Yeah. Inua tu mikono zako mbele zake Bwana. Mwambie Bwana usinipite. Mwambie Bwana usinipite. Unapozuru wengine usinipite. Mwambie Bwana usinipite. Mwambie Yesu nisinipite. Unapozuru wengine usinipite. Fungua kinywa chako, wacha kuangalia. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu usinipite. Unapozuru wengine usinipite. Niguze, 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 niguze. Hallelujah. Yeah. Yeah. Yes, Lord. Here are your people. Here are your sons and daughters who have been called by your holy and precious name. Thank you, Lord, for thy holy presence. Oh, God. Holy, holy, holy one. Takatifu, mtakatifu ni wewe. Takatifu ni wewe Yesu tu. Wacha ukainuliwe Bwana. Just lift up your hand unto God. Tell him, Jesus, my hands are lifted unto you, because my hope and trust is in you, Jesus. When the hearts of men are failing, God, you never fail. Wakati wanadamu wanapopungukiwa, Bwana, hautawahi pungukiwa. Wakati teknolojia na mambo za kiulimwengu yanapopungukiwa, Yesu Kristo, ninakujua na ninakutambua ya kwamba upo, upo, upo. Mungu wa Eliya yupo. Wacha kanisa ijulikane kwamba Mungu wa Eliya yuko.
Ijulikane kwamba Alfa na Omega yupo. Ijulikane kwamba hayuko kaburini, hayuko kaburini tena, hayuko kaburini tena, hayuko kaburini tena, hayuko kaburini tena, hayuko kaburini tena. Yesu yu hai, Yesu yu hai. Hallelujah. Yes. Yeah.
Ni wewe na utabaki kuwa ni wewe, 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 na utabaki kuwa ni wewe.
Sing, sing.
Wewe ni Mungu, na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe
Ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Lift the sound of the piano.
Wewe muweza yote, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe unajua, na utabaki kuwa ni wewe Baba.
Wewe tu, wewe mwambie,
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Usiyebadilika ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ah, Yesu. Walikuita mwana wa mseremala, wakakuita majina mengi. Laiti wangejua kwamba ulikuja kukomboa wanadamu, hawangekuita mtoto wa seremala. Lakini kwa wale ambao mbingu ilikusudia kwamba utakuja kuwakomboa Bwana, wakati wako ilipotimia ukakuja kuyatimiza. Ukaingia kwa sinagogi, ukachukua kitabu cha Isaya, ukasema ya kwamba Roho wa Bwana ipo juu yangu, Roho wa Bwana iko juu yangu, kutangaza huru kwa wale waliofungwa na kwa wale ambao wamefinyiliwa na minyororo za shetani, kuwafungulia wawe huru. Na kuanzia hiyo siku Injili ikaanza, ukatangaza manifesto yako katika ulimwengu wote, kusema kwamba hii ndio maana nilikuja na nikazaliwa kupitia Roho Mtakatifu. Maana kuna binadamu yeyote azaliwa katika tamko la Roho Mtakatifu. Wanadamu wote walizaliwa katika kitendo cha kitanda, mwanaume kulala na mwanamke, lakini wewe haikuweko. Ilikuwa ni neno kutoka ufalme wa mbingu, ishara ya kutosha ya kwamba wewe ni zaidi ya mwanadamu. Hata kama ulitembea miaka 33 na nusu, ulionyesha na dhihirisho tosha na ushahidi tosha ya kwamba wewe ni muumbaji. Katengeneza mikate pamoja na samaki zikawa nyingi, watu 5,000 na zaidi wakala. Ukaenda katika kisiwa, wanafunzi wako walipokuwa na zama, kuonyesha ya kwamba uko juu ya sheria ya kawaida na sheria zote za sayansi. Ukanyosha mkono wako ukasema, dhoruba litii, na dhoruba likatii. Ndio maana inatangaza kwamba hakuna Hakuna tamko lolote la kisayansi ambalo linaweza kusimama mbele ya jina la Yesu Kristo. Hakuna tamko la hospitali yoyote ambalo linaweza pinga jina la Yesu Kristo. Hakuna neno la udaktari ambalo linaweza pinga jina la Yesu Kristo. Leta majina yote, saratani, ukimwi, tuberculosis, arthritis, pneumonia, whatever sickness, whatever name the hospital has given it, but the Bible says there is a name, there is a name, there is a name that is above every name. That is the name that makes you, you and me sit here. The name of Jesus. And I pray that may the Lord touch you. May the Lord bless you for coming. You've not come here to please man, but you've come to please the heavens. May every day of your life, let these words echo into you, that you did not come to this world to fulfill the agenda of any man or any woman, but you came to fulfill the agenda of heavens. And whatever heaven has ordained for you, it shall come to pass. I bless you and I declare the grace and the favor of the Lord upon thee. As you take your seats, putting your hands together for Jesus, let us appreciate the praise and worship team. Pigia Bwana Yesu makofi. Take a seat that is before you. Ukiwa na kiti wazi mbele yako, jaza. I repeat. Kukiwa na kiti iliyoko wazi mbele, jaza. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we
You are worthy, oh Lord. You are wonderful.
you come,
You are worthy, oh
you come, you come. Sing.
As we honor you, we give you glory, Lord. As we honor you, you are wonderful.
I pray the Lord bless you.
You are worthy, oh Lord.
The Lord give you courage.
You are wonderful.
I rebuke fear out of thee. Stand tall
You are worthy, oh Lord.
to do and execute that which God has entrusted in you within this ministry.
Wonderful. You are
Out of your sacrifice, I declare blessings upon thee. May the Lord give you the desire of your heart, and let the heavens actualize your dreams to come to pass.
wonderful.
In the mighty name of Jesus, as your elder brother and your pastor, I give you rightful hand of fellowship that stand tall to execute your mandate in Jesus' name.
You are worthy, oh You are worthy. You are
May the Lord bless you and your family for giving you into this house.
You are worthy.
In Jesus' name I pray.
You are worthy,
Oh Lord, you are
You are wonderful.
wonderful. You are wonderful. Oh Lord, you are wonderful.
You are wonderful.
You are
You are worthy, oh Lord.
you are wonderful.
You are wonderful.
You are oh Lord,
You are worthy, You are wonderful. You are worthy,
you are, oh Lord, you are wonderful. May the Lord touch you and may the Lord bless you for every sacrifice.
You are worthy,
These thousands of money would have been used for your own personal needs, but you sacrifice for the sake of the kingdom of God.
you are worthy, oh Lord, you are worthy,
I pray blessings upon thee in the mighty name of Jesus.
you are oh Lord, you are wonderful,
And unto you, unto you, may the Lord bless you.
worthy, oh Lord, you are wonderful, you are worthy, oh Lord,
Sacrifice in the kingdom of God. Receive and receive in Jesus' name. You are wonderful. You are wonderful.
worthy,
Oh Lord, you are wonderful. You are wonderful. Oh Lord. Put your hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus. Hallelujah. I don't think my Redeemer deserves that. You can do it better. Put your hands together for the King of Kings and the Lord of Lords. And give your neighbor a high five. Tell him it's wonderful for you to be here in the presence of the Most High God. Hallelujah. Family, give your neighbor a high five. Family, family. Tell your neighbor we are family. Tell your neighbor we are family. Tell your neighbor we are family. Just stand up in your feet. I give you 2-3 minutes. You can reach out to 1, 2, 3 and tell them, I bless you in the house of the living God. Take a moment, hug the huggable. You can hug your sister, you can hug your brother. A sign of love, togetherness as a family. That is the spirit. That is the spirit of the love. That is the love of the living God. Hallelujah. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Reach out to as many as you can. Na wale ambao ukiona yule ambaye amekaa nyuma sana, mvurute akae mbele. Mwambie hapa mbele ndio kuna joto sana. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie hapa ndio kuna joto. Hallelujah. Brother Walter anaelewa, hapa ndio kuna joto. Hallelujah. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. I want those two seats to be filled. Those two seats behind Sister Leonida to be filled. Ama ni ya watu wa media. Hallelujah. Sasa nyinyi watu wa media mkichukua viti kama 4. Hallelujah. God is good. He's a loving God. Nasema sante kwa Mungu wangu,
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
wema wako za milele.
Amina.
Sema asante
Twasema asante kwa Mungu,
Mungu wangu,
nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
wema
Amina.
Jesus. Mwambie Bwana asante.
Na watu
Just take 1 minute and tell him, God, I thank you for the gift of life. Mwambie tu asante maana umeniokoa.
wote
Asante kwa ajili ya familia yangu, watoto wangu wote.
fadhili
Asante kwa nyumba yangu.
Asante kwa kuwa wewe ni Ebeneza. Kwa umbali ambao nimefika ni mkono wako tu. Ninavyo Bwana ni mkono wako. Kesho yangu Yesu ni kwako najitoa, na yale yote ambayo roho yangu inatamani Bwana naleta kwako, nyumba yangu naleta kwako. Yote kwa yote Bwana, ukanitendee sawasawa na mapenzi yako. Roho yangu inatamani nikuone. Hiyo tu ndio ombi langu Bwana, ya kwamba katika mawimbi na dharuba yote Bwana nipate kukuona, ukanishike mkono nipate kupita na kupenya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kanisa sema amen. Nina furaha chungu mzima kusimama mbele zenu, maana sifai. Kuna wakati mmoja mimi nilikuwa mtenda dhambi, nilitenda maovu, katenda mabaya, kakosea watu wengi, lakini siku moja nikasikia Injili, nikasikia sauti yake. Akaniambia kwamba mwanangu, ninaye kitu ambacho wewe hauna. Ninaye kitu ambao wazazi wako hawezi kukupa. Katika uchafu ambao shetani amekutumbukiza, ninaye nguvu ambayo nitakutoa katika uchafu huo wa dhambi. Akanishika kwa mkono akaniambia, mwanangu, ninakukumbatia, kila dhambi zote na kusamehe. Haukufaa, lakini kwa sababu ya damu yangu ambayo ilitiririka msalabani, sasa utafaa, kwa sababu nilikufa kwa ajili. Ni mtakatifu, hakuna yule mtu ambaye ni msafi. Maana wakati walipomshika yule mwanamke wakapeleka mbele ya Yesu Kristo, Yesu akujibu. Wote viongozi wa kanisa walimpeleka mara pale. Yesu akaangalia chini, akaanza kuchora mchangani, na roho ikamwingilia, akainua kichwa chake akawaambia, miongoni mwenu, je, kuna yeyote ambaye hajawahi tenda dhambi? Basi wacha huyo ndiye mtu wa kwanza wa kutupa jiwe. Lakini kwa sababu na kwa minajili walijua kwamba wote waliasi mbele zake Mwenyezi Mungu na wote walikuwa tenda dhambi, wakatupa mawe wakaondoka moja kwa moja. Yesu akamwambia yule mama ya kwamba kuanzia leo usirudi katika hali yako ya kutenda dhambi, maana mimi nimekusamehe. Hata wewe ulioko hapa, labda safari ya wokovu ulianza vizuri, lakini hapo njiani ukateleza. Wacha nikwambie, damu ya Yesu Kristo bado ni safi. Yesu bado yu hai. Damu yake bado anaweza kukutakasa, kufanya uwe kiumbe kipya. Usijihukumu, usijisemeshe maneno ambayo hafai. Ujue ya kwamba wewe ni mtu wa dhamana katika mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Wewe sio takataka, wewe sio kinyesi, lakini nakwambia kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu ya kwamba wewe ni dhahabu katika mkononi mwake Mwenyezi Mungu. Wewe ni mtu wa dhamana, wewe ni mtu, wewe ni dada, wewe ni ndugu ambao unafaa mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo weka mikononi mwako, kifuani mwako, jiambie, mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu. Sema tu katika roho yako, hakika mimi ni dhahabu mkononi mwake Mwenyezi Mungu. Mimi ni chombo cha maana, mimi sio takataka tena, mimi ni chombo chake Mwenyezi Mungu. Si kwa ninafaa, watu wananiangalia kama sifai, lakini mbele zake Mwenyezi Mungu nimetambua ya kwamba hakika Bwana ananipenda na mimi ninafaa. Neema Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, na wacha kibali chake iwe sehemu ya baraka zenu siku hii ya leo. Ombi langu ni kwamba ujiweke sawasawa na maandiko, jiweke sawasawa na lake Mwenyezi Mungu, na katika vitu vyote ambavyo vinapaswa kama mtoto wa Mwenyezi Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Na kuabudu maana ni wewe Bwana, na kuabudu maana ni wewe Bwana, nikuitapo e Mungu wangu, nikuitapo Bwana unashuka, na kuabudu, na kuabudu Bwana ni wewe Bwana,
Nakuabudu maana wewe Bwana,
nikuitapo e Mungu wangu, nikuitapo Bwana unashuka.
itapo Bwana unashuka.
Unapomwita Mwenyezi Mungu kwa roho yako yote, hakika yeye hushuka. Maana Mungu sio mwanadamu, Mungu sio mwanadamu. Yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu kwa kizazi na vizazi. Bwana Yesu amekuwa mwaminifu. Bwana Mungu amezidi kuwa mwaminifu. Dada yangu na ndugu yangu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu ni mzuri. Huyu Yesu ni mzuri sana. Ukimtegemea Yesu, hakuna kitu ambacho utashindwa kutekeleza. Ukimtegemea Mungu, hakuna hoja ambayo kitamshinda. Kwako wewe mtazamaji kwenye YouTube, nataka unisikie vizuri. Najua inaweza kuwa mawimbi ni mazito, mapigo ni mengi, karibu na kata tamaa. Unasema kwamba ni kama Yesu amelala, lakini Yesu halali wala hasinzii. Atakusikia, atakujibu, atatenda sawasawa na mapenzi yake. Maana jinsi Biblia inavyosema ya kwamba kama jinsi mbingu ulivyoko mbali na ulimwengu huu, jinsi fikira zake Bwana Yesu Kristo ilivyo mbali na zetu. Jisalimishe na jiachilie mbele za Bwana. Hebu tusimame tukasome Biblia na tuingie katika yale yaliyoko. Kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza 11. Kisha kitabu cha Yoeli kifungu cha pili 25 hadi 27, na kisha kitabu cha Ayubu kifungu cha 14 na mstari wa 7. Tunaanza. Msomaji ndugu yangu mpendwa Daniel, nataka unisomee Ezekiel chapter number 37 from verse 1 and to verse 11. Sister McKenna, open the book of Joel 2:25 to 27. Then we shall leave the rest unto God. Read the Bible.
Read the book of Ezekiel, chapter number 37, from verse 1 to 11. And the Bible says, "The hand of the Lord was upon me, and he brought me out of the spirit of the Lord, and set me in the middle of a valley. It was full of bones. He led me back and forth among them, and I saw a great many bones on the floor of the valley, bones that were very dry. He asked me, 'Son of man, can these bones live?' I said, 'O sovereign Lord, you alone know.' Then he said to me, 'Prophesy to these bones and say to them, Dry bones, hear the word of the Lord.
This is what the Lord, Sovereign Lord says to these bones. I will make breath enter you, and you will come to life. I will attach tendons on you and make flesh come upon you and cover you with skin. I will put breath in you, and you will come to life. Then you will know that I am the Lord. So I prophesied as I was commanded. And as I was prophesying, there was a noise, rustling sound, and the bones came together, bone to bone. I looked, and tendons and flesh appeared, and on them skin covered them, but there was no breath in them. Then he said to me, Prophesy to the breath, prophesy, son of man, and say to it, this is what the sovereign Lord says, come from forth winds, O breathe, and breathe into these slain, then they may live. So I prophesied, and as he commanded me, and breath entered them, and they came to life and stood up on their feet, a vast army. Then he said to me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. They say, our bones are dried up, and our hope is gone. We are cut off. Therefore, I prophesied, and I said to them, this is what the sovereign Lord says. O my people, I am going to open your graves and bring you up from them. Hallelujah.
Amen. Joel.
Joel 2:25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Roho wa Mungu aaminiwa.
Amen. Lift your hands. I pray that the Lord may bless you. And the Lord give the utterance of the word. Reveal, reveal, reveal. Give it life and power. As it passes, O Lord, let it be a blessing to all of us. In Jesus' name. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
zote za maisha. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi siku zote, siku zote.
Fuata za maisha yangu.
The Bible says, maana mti ukikatwa, lipo matumaini la kutoka, waweza kuchipua tena, japo mizizi yake itazeeka udongoni na shina lake kufia ardhini, lakini kwa harufu tu ya maji utaichipua, utatoa matawi kama chipukizi. Walakini mtu hufa na huo ndio mwisho wake, akishatoa roho anabakiwa na nini tena? In English, there is hope for a tree that has been cut down. It can come back to life and sprout even though its roots grow old and its stump dies in the ground. With water, it will sprout like a young plant. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. God loves you just the way you are. Hallelujah. Church, God loves us the way we are. Na kwa sababu sisi sote tumeokoka kumjua na kumtambua Yesu. Sijui wangapi wanamjua Yesu na wangapi wanamtambua Yesu. Unaweza kuwa wanijua, maana mimi ni mchungaji wako, lakini haunitambui, maana hujui mienendo zangu na uweza wangu. Haleluya. Kuna watu wengi wako kanisani wanamjua tu Yesu, lakini hawamtambui Yesu. Haleluya. Kumtambua Yesu ni kuwa na Yesu na kuzalisha matunda za Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mradi tu umeokoka na kumkubali Yesu Kristo, hiyo haitoshi. Inapaswa ya kwamba katika kila uchao yoyote ambaye anakiri Yesu Kristo, matunda anayozaa inaishiria na ina ishara tosha ya kwamba hakika amekutana na Yesu. Bwana asifiwe. Jinsi kuna mfano ambao nilitoa wakati mmoja kwamba mwanamke anapokaa pamoja na mwanaume na anaposhika mimba, kuna nyakati zingine anasikia kwamba kuna vitu ambao huyo mwanamke apendi na hataki, maana kuna kiumbe kigeni katika tumboni mwake. Saa zingine kama alikuwa anakula omena, anatapika, hataki omena. Saa zingine kama alikuwa anakarangiwa mayai, anasema mimi sitaki mayai. Manake kunaye mgeni ambaye yuko ndani yake. Vile vile unapompokea Yesu Kristo, kuna vitu ambao Yesu hataki. Bwana asifiwe. Ambapo ukisonga karibu nazo unasikia kutapika, hautaki. Unabaki msafi kumtumikia Bwana Yesu Kristo. Maana neno nasema ya kwamba wakati Adamu alipomuona Hawa baada ya kuumbwa na Mungu, akasema kwamba ninapomuona Hawa naona kama ni bavu wa babu yangu, pua kama pua langu, sikio kama sikio langu. Vile vile Yesu Kristo anapotazama kanisa, haleluya, akitazama kanisa, sio ukumbi huu, kanisa ni wewe ulioketi unayesikia neno la Mwenyezi Mungu, ya kwamba Yesu anapokaa juu mbinguni na akiangalia chini hapa pale ambapo tumekusanyika, akiangalia roho yako, je, anaweza sema kwamba hakika huyu dada ni asili ya roho yangu, tabia zake inaashiria tosha ya kwamba huyu ni mwanangu na huyu ni binti wangu, maana tabia zake inaonyesha kwamba hakika mimi niko ndani yake. Spirit of my spirit and the word of my word. Whatever you speak as a child of the living God should show that for sure you are born. Mahali ambapo unaishi kama ndugu na dada, majirani wako wanafaa kuwa watu wa kwanza kushuhudia ya kwamba dada fulani hakika ameokoka. Bwana asifiwe. Lakini ni vibaya kwamba jirani anasema kwamba kama fulani ataingia mbinguni, basi paka yangu pia ataingia mbinguni. Ufalme wa mbingu haifananishwi na paka, maana ufalme wa mbingu ni power. Bwana asifiwe. The kingdom of God is power. And you as a child of living God, and I believe I'm speaking to children of God, those who have received Christ, when Christ is in you, whatever you emanate, whatever that comes from you should be assured that for sure you are born again. As a sister and as a brother, people testify that for sure that man is a servant of God. For sure that brother is a servant of God. For sure that sister I know is going to heaven. Even when you stand before people, whatever you speak should comfort people. Whatever you say should reconcile people. Whatever you do should bring people close. Hallelujah. Hata ukikaa tu na jirani, mnaposemezana mawili matatu, unasema tu ah, hallelujah. Bwana asifiwe. And I normally say that let your absence be felt.
Hallelujah. Kutokuweko kwako mahali fulani si kizwi ya kwamba watu watasema laiti dada fulani angekuweko mambo hangeharibika. Hallelujah. Be a person that wherever you go, you leave a mark, you leave a legacy. Whatever you do, you leave a legacy. People will say that if Brother Basil would have not been here, we would have not done this and this. Hallelujah. That if Sister so-and-so would have not been here, this would have not been done. That is the marking point that all of us need to strive unto. That wherever we go and whatever we do, it is to edify the body of Christ. Sio kukuja tu kanisa every Sunday. It is good to come to church every Sunday, but what is your purpose of coming to church? What brings you from your house to the house of God? That you say that I'm going to the house of God and my agenda is that I may speak to the heavens at this and this and this and this is what I want. But before I speak to the heavens, I prepare myself and I am ready that when the word of God comes. Sababu ambayo watu wengine hawabarikiwi miaka nenda miaka rudi ni kwa sababu haujatengeneza mazingira kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Haujatengeneza makao mazuri wakati roho inapoongea. When I'm preaching, it is not me who is preaching. It is the Spirit of the living God. That is why sometimes I say things that I don't know. When I watch the video, maybe after 2 days, I'll ask myself, how did I begin to say this? How did this come out? Hallelujah. It is the Spirit of God that will inspire you to do certain things. And that is why when David was faced with Goliath, he told Goliath, how dare you stand before you who is not circumcised? Stand before the children of God who are circumcised. Circumcision in the natural, but in the spiritual realm, it means the infilling of the Holy Ghost. Every child of God must aspire to be filled with the Holy Ghost. You come to church every day, but what will make you be a child of the living God if you don't have the Holy Ghost? The Holy Ghost will tell you the do's and the don'ts. That when you are about to do something, it will tell you, no, you're not supposed to do this. When you're supposed to speak something, it will tell you, no, you're not supposed to speak this. That is the church that we want. That is the ministry that we want. We can be happy doing so many things, but in the absence of the Holy Ghost infilling among the sisters and the brothers, then our meeting sometimes becomes difficult. And in the presence, let me tell you, church, katika uwepo wa Roho Mtakatifu, Roho akishuka, chochote chaweza tokea. Roho akishuka, mizigo yoyote inaweza ng'olewa. Roho akishuka miongoni wateule, ya kwamba tunapomtengenezea Roho mazingira mzuri, anaposhuka chochote ambacho kitapelekwa mbele za Mwenyezi Mungu, mbingu zitafunguka. Hallelujah. Have you ever sometimes prayed until you feel that you are in the heavens? You feel like your prayers, they are being uploaded. You just feel like kila ombi inajibiwa. Unasikia tu utamu katika maombi because you are connected in the spiritual realm. Bwana asifiwe. And that should be our dream. That should be our goal. Hallelujah. That everybody, the moment you come inside here, you just tell God, touch me, touch me, touch me, touch me, touch me. It should not just be the servants of God that are being touched, even you. For the Bible says that this promise is unto you, you and you, your children, and those who are far off. Kuna watu ambao hawajaingia katika imani hii ambao tunataka waingie. Kuna watu ambao wamepotea hapa nje, hawajapokea injili kama hii. Wanaijua injili tu ya Maria Mtakatifu tuombee, lakini hiyo sio injili ambayo ilimleta Yesu. Wanajua tu injili ya mishumaa, lakini hakuna injili ya mishumaa katika Biblia. Wanajua tu injili ya vitambaa, wanajua tu injili za stika, lakini hakuna injili ya stika katika maandiko. But you are blessed because you are sitting under an environment whereby the Spirit of God Is revealing unto us the mysteries of the Bible that we may understand the purpose of we being in church. Sababu sisi kuwa kanisani, ya kwamba sisi siku moja tu. Amen. Kubarikiwa tutabarikiwa. We cannot miss that. Watu wataendesha magari hapa. Mrs. Mjungu tu ndiye amesema amen nikisema watu wanaendesha gari. Ila Martin, kuna gari yako ingine ulikuwa unasema inakuja, ungekuwa umesema amen. Hallelujah. Hallelujah. God will bless us. God is going to bring blessings. Hallelujah. Na milango zitafunguka. Mbingu itafunguka. And there are going to be testimony upon testimony. And let me tell you, for now, some of us are just passing in the wilderness. Hallelujah. Hapo tunapitia tu, hatutakaa hapo. Hallelujah. Hapo tunapitia tu, lakini Canaan tunaenda. Hallelujah. Haya majanga ambayo tunaona ni kwa muda tu, lakini kuna ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ya kwamba hayo ni mapito, lakini mwisho wake ahadi za Mwenyezi Mungu litatimia, hata kama imechelewa, lakini kuna wakati wake ambao mbingu limesema kwamba kama ni leo litakubariki, litakubariki. You can waste 1,000 years ukifanya huku na huku, lakini hizo miaka elfu mingi ambayo umeteseka hapa na pale, God needs only 1 second to reward you. And that is why this morning I want to talk about God the Restorer. Hallelujah. God who restores everything that has been lost. It does not matter what has been taken. It does not matter what has been stolen. But I stand to tell you that whatever came in your name, nobody will take it away from you. Kile kitu ambacho kilikuja kwa jina lako ya kwamba hii ni yangu, Brother Dan, hakuna yoyote ambaye ataipokonya. Anaweza ichukua tu, lakini Mungu atairegesha, maana ni Mungu anayeregesha kilichopotea. It is God who can bring back anything that has been lost. Anything that has been lost. Anything that people think that this thing cannot work, it shall be brought back. And that is why I love the story of Job. Job was a good friend of Jehovah God. And Job was so blessed. But Job was so faithful. Job was somebody ambao haungeweza kumtoa katika imani. Alikanyaga imani sawasawa, akasema liwe liwalo, sitoki katika imani, maana huyu Mungu namjua, yeye ndiye alinipatia na yeye ndiye atachukua. Hallelujah. And he stuck with the word of God until the wife of Job told him, after kupitia mateso. Job akapitia mateso, mabinti wakaaga, watoto wake wakakufa, mali yake ikachukuliwa, hadi ikafika wakati mke wake akamwambia, kwani huyu Mungu simtusi huyu Mungu ili ufe na kila kitu ishe? But he told the wife, listen, listen to me. I know and I understand. And that is why, sister, I tell you, and church, I tell you, don't just know Jesus, understand who Jesus is. It is good to know Jesus, but understand the power of Jesus, that anything is possible through the name that is above all names. Because when I understand who Jesus is, and I know him, because I knew him before I understood him. And I know for sure there are people here who are still in the stage of knowing Jesus, but we are propelling you to the stage of understanding who Jesus is. That as the Bible says, ya kwamba kuchapa kwake Yesu Kristo magonjwa yetu yamepona. Magonjwa yetu yamepona. Kuchapa kwake Yesu Kristo magonjwa yetu yameponya. Haleluya. Haikuwa ni maneno ya ndugu Walter, lakini ilikuwa ni maneno ya maandiko, maana maandiko imeandikwa. Because whatever is written, it is the word of God. And the Bible is Jesus in written form. Jesus is not present physically, but Jesus is present through the power of the Holy Ghost and the word that you are carrying, your Bible. The Bible is Jesus is written, so that whatever Jesus spoke, Through the anointed man of God, it was talking about him himself. So the Bible is about Jesus. And every chapter in the Bible talks about the man who was, is, and forevermore shall be. And no power can change that. There is no nature that can change that. There is no sickness that can change the nature of Jesus. There is no temptation that can change the name of Jesus. There is no power of darkness that can change the nature. Ninaongea kuhusu asili ya Yesu Kristo. Asili ya Yesu Kristo ni kwamba Yesu ako na nguvu kufanya chochote na kila kitu ambacho unachotaka. Sijui ni jambo gani ambalo limekusukuma mahali hapa ambao unasema ya kwamba mimi nimeteseka ya kutosha. Shetani ndiye anakuambia kwamba umeteseka ya kutosha, lakini nakwambia kwamba mahali ambapo umefika kuna yule ambaye atakung'oa mahala pale na atakupeperusha mahali pengine, maana hiyo ndio kazi yake. Hiyo ndio kazi ya Yesu Kristo. That you may understand as a church that we are talking about a power. We are talking about a person who can overturn things that were there, who can change their certain patterns in our families. There are certain patterns in our clans that the mother had this, the daughter had this, the auntie had this, until now imekufikia wewe kama binti. Unasema ya kwamba nikijaribu hiki haiwezekani, nikienda huku haiwezekani, nikijaribu kufanya hii haiwezekani, maana kuna mtindo ambayo imeingia katika familia. But let me tell you, there is a power that can overturn that pattern. There is a name that can change that pattern. Whatever your father did not do, Jesus can do. Whatever your auntie could not do, Jesus can do. Whatever your grandfather could not do, Jesus can do. And that is why I'm telling you, you are seated in a more secure place where Jesus lives, where Jesus is preached, where Jesus does miracle, where there is signs, wonders, and a miracle. For the Bible says that these signs, wonders, and miracle shall accompany only those who believe. Wale ambao wanaamini peke yake. Usipoamini haitafanyika. And let me tell you ya kwamba imefika wakati mwingine ambao umekunywa maziwa ya kutosha, lakini itafika wakati ambao sasa lazima uanze kutafuna mifupa. Haleluya! Ya kwamba ishara hizi itafuata wanaoamini. Haisemi ya kwamba itafuata wanaokuja Kayole kanisani. The Bible does not talk about a church, but the Bible talks about only those who believe. I want to tell you, when you are seated here, hata kama tuombe namna gani, lakini usipoamini hakuna ishara itakufuata. Usipoamini hakuna miujiza utaona. Usipoamini hakuna mlango itafunguka. Kuamini tu, kuamini peke yako dadangu, uamini ya kwamba hapa haitawezekana, hapa nimekataa. And the Bible says that whatever is uprooted, whatsoever my father did not plant, we shall uproot. Hallelujah. Kuna mizizi ambayo lazima tung'oe katika jamii. Kuna mitindo ambayo lazima tupate kung'oa. Na nani anazing'oa? And the Bible says he came to his own, but they rejected him. But those who welcomed him, he gave them power. Those who refused him, he gave them power. What am I saying? God has given you power. You can uproot whatever has been planted. Unaweza ng'oa chochote ambacho kimepandwa. Kama ni laana, unaweza ng'oa. Kama ni kukataliwa, unaweza ng'oa. Kama ni kusengenywa, unaweza ng'oa. Kama ni maskini, unaweza ng'oa. Maana hiyo nguvu umepewa. Hallelujah. It is not with us, the pastors. Even you, you, and you, and even you watching, that power you can get it. That power, it is not bought. Hakuna nguvu ambayo inanunuliwa, lakini hiyo nguvu tunapata wapi? In the sacred places. In the sacred places. I call it gotology. I call it neology. The school of the knee. What am I saying? When you go to prayer, when you go to prayer, when you go by prayer, the heavens will answer. It does not come easy. By prayer, the heavens will open. By prayer, the heavens will answer. And that is why when they were locked in the prison, the women and the church never slumbered. Hallelujah.
They were not sleeping because they knew they are in the battlefield. So the women said, because they are in the prison, we shall not sleep. We shall pray until something happens. What am I saying? We shall push. We shall push until heaven will answer. We shall pray until something happens. Hallelujah. Usikate tamaa hata kama maombi hajajibiwa, sukuma, mbingu itasikia. Just push, push. You become like a pregnant woman. Mwanamke anapoenda kuzaa, hata kama ni uchungu, hawezi kufunga mapaja, atasukuma. Utasikia daktari akimwambia sukuma, maana mtoto anatoka. Kuna wengine wameketi hapa, mtoto ako karibu kutoka. You are about to deliver. You are about to deliver a miracle. You are about to deliver home. There is a home being delivered here. There is a miracle happening here. There is a new car coming here. There is a new job coming here. There is a new employment coming here. There is a new husband coming here. But you must push. Hallelujah. Lazima usukume. Lazima usukume. Huyo mama hata kama ni mdogo, anaweza kama mdogo sana, lakini atasukuma, maana hataki mtoto afe. Maana mtoto akitoka haitaangalia hata ilikuwa ni mdogo namna gani, atachukua mtoto, atatabasamu, maana alisukuma. Let me tell you, church, we are not going to sit, we are not going to sleep, we are not going to slumber. We must face the devil head on and tell the devil, mene, mene tekel. The handwriting is the wall, and we must tell the devil, your days are numbered. Every demon, the days are numbered. Every sickness, the days are numbered. Every witchcraft, the days are numbered. Every losing spirit, the days are numbered. Kuchekelewa imehesabiwa, kukataliwa imehesabiwa. Niambie shetani, mene, mene tekel. Hallelujah. Hallelujah. Tell the devil, your days are numbered. Your days have been numbered. And you tell the devil, umejaribu kuvuka mpaka, lakini ujue ya kwamba Mungu wa Israeli hachekelewi. Wacha wachekele Mungu wako, lakini Mungu akishuka, let me tell you, let them laugh at you, but when God comes, when Jehovah comes, when Almighty God comes, everybody will say, I salute, I know him, I know his God. His God is a miracle worker. His God is a restorer. His God is going to heal. His God is going to open door. We call him the fourth man in the fire. We call him the lily of the valley. We call him the lion, the lion, the lion of the tribe of Judah. When Jesus rose, every power shall obey. Every majini shall obey. Kila uganga itatii, kila laana itatii, maana huyo ni Yesu. Hallelujah. It is Jesus. It is him. Hallelujah. You're gonna push. You will push. Hallelujah. Mwambie jirani yako kwamba hii sio kwa wanyonge. Hii vita sio kwa wanyonge wanaorudi nyuma. Vita ikizidi wanasema hapa hatuwezi. Mwambie jirani, hatubanduki, hatutoki. Hata kama tunakufa tutapigana, maana nasikia nimejazwa, nimejazwa, nimejazwa na nani? Nimejazwa na Roho. Hata wewe umejazwa na Yesu, umejazwa na Roho. Mwambie shetani, leta chochote. Mwambie leta chochote, hautaniweza. Hallelujah. I am loaded. You become like Donald Trump. Hata Iran wakisema nyefu nyefu, anajua akuna nguvu, akuna silaha ya kutosha. Akijaribu anaua Khamenei, akilipua amelipua. Hata wewe saa hii nakupa silaha, utalipua kila ufalme, utaporomosha kila madhabahu, utaangusha kila madhabahu, madhabahu ya kwenu utaangusha chini, madhabahu ya ukoo utaangusha chini, maana umejazwa. You've been filled. Hallelujah. Songea na watu ambao ni wanyonge, wale ambao wanasema, unajua mchungaji, nilijaribu lakini haikuwezekana.
Hata kama haitawezekana, lakini mbingu haijafungwa. Haleluya. Hata kama benki imefungwa, mbingu iko wazi. Haleluya. Hata kama umekataliwa, Yesu hatakukataa. Yesu anakuambia, mwanangu njoo, binti yangu njoo, ninakupenda jinsi ulivyo, ninakupenda jinsi ulivyo. Hallelujah. The God who restores, He can restore everything. Everything, everything, everything. God is going to restore. Ezekiel, the son of Buzi, who was a small man in the land of Israel, who were in exile. Hallelujah. And once upon a time, Jehovah God anointed him to become a prophet. Hallelujah. You are a prophet of your own. What am I saying? You can prophesy about something and it can happen because there is power in the tongue. Hallelujah. There is power in the tongue. When you say, I will die poor, utakufa maskini. Lakini mimi nasema sitakufa maskini, maana babangu ni tajiri. Kama Yesu ni tajiri, hata mimi ni tajiri. Kama Jehova ni tajiri, hata wewe ni tajiri. Ninaongea na watoto wa Yesu. Nani mtoto wa Yesu? Nani ni binti wa Yesu? Nani mtoto wa mfalme? Kama wewe ni mtoto wa mfalme, urithi ni yako. Wewe ni mrithi. Wewe ni mrithi. Shake your neighbor and tell him, wewe ni mrithi. Utarithi miujiza. Utaurithi miujiza. Utarithi uponyaji. Utaurithi nguvu. Utarithi Roho Mtakatifu. Kilichoahidiwa kanisa. And the Bible says that in the evening time, in the latter days, the power shall be greater. In the evening time, the power, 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 the power shall be greater. Hallelujah. This is the evening time. This is the evening time. Tunaishi nyakati za mwisho, na Biblia ilisema utukufu ya mwisho itakuwa kuu. The latter glory is gonna be greater. The miracle is gonna be greater. Power shall be greater. I declare power upon you, power upon you, power upon you. Take it in the name of Jesus. Hallelujah. Hakuna muoga hapa. Hakuna muoga hapa. Hallelujah. Tunajaza bunduki, tunaweka risasi, AK-47 inajaa. Tunajazwa na Roho, tunajazwa na nguvu, tunajazwa na upako, tunajazwa, tunajazwa. Nasikia kujazwa, na kama nimejaa, na kama nimejaa, hakuna nguvu, hakuna kisasi, hakuna silaha, hakuna pepo, hakuna pepo, hakuna laana itasimama. Haleluya. Hakuna, hakuna, hakuna. Ninasema hakuna. Hapa siondoki, hapa siondoki, hapa siondoki, maana mimi ni nabii. Nitasema nitakavyo, nitaitisha nitakavyo. Nikitaka gari nitaitisha, nikitaka kuinuliwa nitasema, nikitaka mtoto nitasema, nikitaka harusi nitasema. Pokea, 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 pokea. Hallelujah. We serve a mighty God. Our God is not little. Our God is not a small God. Kama Mungu wako ni kidogo, pole. But my God is almighty. Hallelujah. Tingiza jirani yako. My God is almighty. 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 Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Jesus. I say Jesus.
I say Jesus. I say Jesus. I say Jesus. I say Jesus. Power in the name. I say Jesus. Power in the name. I preach Jesus. Power in the name. I talk about him. Power in the name. I preach him. He has power. He can heal. He's gonna heal. He can heal. He's gonna heal. He's gonna bless. He's gonna lift. Say Jesus. Say Jesus. He's gonna restore. He's gonna restore. Hautakosa kama Mungu yuko, haitakosekana na ingali Baba yuko. Kama mandege wanalishwa na wewe ni mwanake, itakuwaje unakosa? Mwambie Bwana, ndege wanalishwa, lakini mimi ni wako. Itakuwaje? Ni wapi Bwana? Ni wapi nimepoteza rada? Labda rada yako imepotea, umepoteza rada, lakini rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu. Mwambie Bwana, nimeipata rada, sasa nimerudi, sasa nimerudi, nimerudi katika neno, nimerudi kwa neno, nimerudi kwa Biblia, nimerudi kwa neno. Hallelujah. When you are there, hallelujah. When you are there, you talk like Shadrach, Meshach, and Abednego. They told the king, you know what? Ongeza moto, ongeza moto, mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Hatutainama, sitainama, hatutainama, hatutainama. Kanisa, hatuinami, hatutainama. Nimekataa kuinama, nimekataa kuondoka, sitarudi nyuma. No going back, forward ever, forward ever, forward ever, in the name of Jesus. Hallelujah. The king, the king, the king, the kings of the world wanakuona ya kwamba hautaweza, lakini nimekuja nichochee imani, nimekuja kuchochea vita. Mama, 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 nimekuja nikusukume kwa Yesu, nimekuja niseme hiyo shida inakusukuma kwa Yesu, hiyo kilio inakusukuma kwa Yesu, hiyo ukosefu inakusukuma kwa Yesu. Wacha kulia, sema Yesu, niko hapa. Yesu, hapa niko, hapa niko, sitoki mpaka nikuone. Hallelujah. Hallelujah. Let me preach it to men and women of God. Hallelujah. Let me talk about this man. Hallelujah. Let me talk about him. Let me talk about this sweetheart. Let me talk about this handsome man. Hallelujah. I was nothing. Hallelujah. I was nothing. But I remember once upon a time, one day, once upon a time, I had walked and walked. I had walked and walked, and I was giving up. The pain was too much. And one day, when I was passing through Aga Khan, I stood by the gate of Aga Khan, and I said, Jehovah God, people are working here, people who don't know you, but I know you. Why not me? Hallelujah. And I commanded, let Aga Khan employ me. The heavens heard, and I came for the interview. I worked at Aga Khan. What am I saying? It is possible. It is possible. It is possible. It is possible. Unavyotaka itawezekana. Ukisema itatendeka. Ukiomba itatendeka katika jina la Yesu. Hallelujah. The man, we call him the protocol changer. Waliokutangulia wacha watangulie. Hallelujah. Waliofika ya kwanza wacha wafike. Mungu wetu hana haraka. Shetani ndiye anapayuka payuka, lakini Yesu hana haraka.
Atakuja polepole, slow but sure. Hallelujah. Tell your neighbor, my God, slow but sure. Nitafika mwisho, nitafika mwisho, naenda kufika, naenda kufika. Miujiza yangu inakuja, baraka zangu zinakuja, maana mbingu imesema, na mbingu ikisema, hiyo ni yes and amen. When God say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jehovah Etekidai, Elohim, Yahweh, Yeshua Hamashiach, Ebenezer, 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 Ebenezer. When you say you are gonna be rich, it shall be so. Hata kama uko hapa unakaa maskini, ni kwa sasa, ni kwa leo tu, ni kwa leo tu, maana Mungu wetu akuna kila kitu, akuna kila kitu. The Bible says silver and gold belong to him. Hallelujah. What can you ask him? And the same Bible says, when you ask for fish, he shall not give you a snake. He shall give you fish. When you ask for bread, he shall not give you a stone, because he's a faithful God. If my God is faithful, why should I worry? Nikae tu hapo. I wait upon, I wait upon, I wait upon. And the Bible says, those who wait upon God, those who wait upon Jehovah, they shall fly, they shall fly, they shall fly like eagles. You are an eagle, you are an eagle, you are an eagle, you are an eagle. Fly, fly, fly in the name of Jesus. Hallelujah. Labda kuna mtu hajanisikia. Wanamjua Mungu wao watatenda makuu. Wanaojua Mungu wao wataendesha magari makubwa, lakini weka gari bado. Wanaojua Mungu wao watapokea miujiza. Wanaojua Mungu wao wataombea wagonjwa, watapona. Ukiwa mgonjwa hapa, pokea uponyaji, upokee uponyaji in the name of Jesus. Ninamjua. Haleluya. Ona vile nafungua macho, ninamtambua Yesu, maana anakuinua kutoka chini hadi juu. Sikujua tai ni nini, nikitembea suruali ni shimo huku na huku. Kuteseka, nimeteseka, nimeteseka. Nikikula maharagwe ambayo haijaiva saa 6 usiku, mimi na ndugu zangu watano, mimi nakaa kama baba na mama yao. Even my elder brother under me. Hallelujah. Lakini ikifika Jumamosi saa 8 mbio mpaka kanisani. Natoka kanisani saa 12 jioni. Sunday asubuhi saa 2 niko kanisani. Napanguza viti, naongoza ibada, lakini chakula hakuna. Hallelujah. Sikuwa najua ya kwamba Mungu alikuwa anaandaa meza. Hallelujah. Sikuwa najua ya kwamba Yesu alikuwa anaandaa meza. Sikia dadangu, ndugu yangu, unachopitia hiyo ni kwa muda tu. Yesu anaandaa meza, anatengeneza meza, anatengeneza meza. Chakula itakuja, pesa itakuja, marafiki watakuja, baraka zitajaa, maana hiyo ndio kazi yake. I'm talking about God the Restorer. He shall restore. Is gonna restore. Is gonna restore. And he told Ezekiel, what do you see? And Ezekiel said, I see dry bones. Unaona vitu ambavyo haviko. Unaona umaskini wako. Unaona ufukara ulio nayo. Unaona machozi ya usiku. Hivi ndio Ezekiel alikuwa naona. Lakini Bwana akamwambia, je, unadhani ya kwamba hizi mifupa zinaweza kuwa na nyama? Haleluya. Ezekiel akasema, Yesu ukisema, na akamwambia, nimekupa nguvu katika Kinywa chako, sema chochote kwa hizi mifupa na zitakuwa na nyama. Haleluya. Ezekiel akageuka akaongea na mifupa, nyama ikaanza kujaa. Nyama ilipojaa, mifupa ikakawa binadamu, lakini hakukuwa na pumzi hapo, hakukuwa na pumzi. Ni binadamu zimesimama, hakuna pumzi. And the Spirit of the Lord talked to him and said, now breathe into the life of these things. Akapumua na zikakuwa binadamu. Haleluya. Kuna watu wamekaa hapa, maisha ni makavu, maisha ni makavu, mapito yamepanda, kilio kimepanda, hakuna usingizi usiku na mchana. Hata ukitembea unajiongelesha, hata ukipika hakuna wimbo mzuri, lakini sikia, in every test there is a testimony, in every mess there is a message. Maybe you are being tested, maybe in that test there cometh a testimony. I declare to you, Church of Kayole, our God is bringing a testimony. There's a new song. Kuna wimbo bora, kuna wimbo mpya, kuna wimbo mpya inakuja, inakuja, wimbo inasikia, wimbo inasikia, wimbo inasikia, wimbo inakuja. There's a new song. Mama, there's a new song. Wale ambao wanakuona in March, ngoja tuone December. Hallelujah. Ngoja tuone December. Maisha ni makavu, hakuna pesa mfukoni, lakini Biblia inasema, Biblos inasema, sio Pastor Dan, Bible says that silver and gold, pesa yote inatoka mbinguni, pesa yote inatoka mbinguni. Unachohitaji ni kibali, kibali, naachilia kibali, naachilia kibali, naachilia kibali, naachilia kibali. The grace, the grace, the grace will bring money. Heaven does not bring money. Hakuna mahali utasikia Mungu amefungua mbinguni akamimina pesa. Hallelujah. Let me tell you, there is nowhere in the heavens that God, let me give an example, that heavens will pour money, will pour money. Money does not come from heaven. God will give you grace to make wealth. He shall give you grace to have a business. He shall give you grace to have a garage. He shall give you grace. Wateja watakuja, pesa itakuja. Wateja watakuja, pesa itakuja. Ataleta watu watakupandisha, ataleta watu watakubariki. Hiyo ndio kazi yake. Hallelujah. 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 He shall bring. He shall bring. Our God shall bring. Our God shall bring. Jehovah shall bring back the restorer. The restorer. Hallelujah. Kilichopotea, nasema kilichoibiwa, nasema kilichopotea, nasema kilicholiwa, alichochukua shetani, alichochukua shetani, tunaregesha, tunarudisha, tunaregesha. Ninarudisha amani, ninarudisha kibali, ninarudisha kipaji, ninarudisha mali, ninarudisha, ninarudisha. God is gonna restore. Wacha kusema hii haitawezekana, hii itawezekana. Badilisha maombi, badilisha maombi. Mwambie shetani, ulidhani ya kwamba umenipata, lakini wacha nikwambie, ulidhani ya kwamba umepata Yesu, ukasema kwamba huyo tumemaliza, lakini Yesu akasema kwa sababu hii nimekuja. Akabeba mizigo, akatembea nazo, akabeba laana yako, akabeba kilio, akabeba machozi, akabeba matusi, akabeba kukataliwa, akatembea moja kwa moja hadi Golgotha, hadi Kalvari, hadi Golgotha, hadi Kalvari, laana hadi Kalvari, kuchekelewa hadi Kalvari, kila matusi hadi Kalvari. Akasema yote yamekwisha. Te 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 yote, yote kwa Biblia, kwa Biblia. Beba Biblia yako juu, beba Biblia hapa. Yote, yote yamekwisha. Kila magonjwa yamekwisha, kila laana yamekwisha, kila matusi yamekwisha, kuchekelewa yamekwisha, yote. Haleluya! Hakuna kilichobaki, hakuna kilichobaki. Leta chochote, hakuna kilichobaki. Lakini sikia, lakini sikia, nisikie kanisa. The Bible says that since the days of John the Baptist, the kingdom, the kingdom, the kingdom of God suffers violence, and the violent, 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 they take it by force, by force, by force, by force, by force, miracle by force, breakthrough by force, healing by force, kuinuliwa by force, kupandishwa by force. Hallelujah. By force. Leo tunapeana notice. Leo tunapeana notice. Leo tunatoa notice. Leo ni notice. Leo ni notice. Kanisa, leo ni notice. Leo ni notice. Waliosema hautaweza, leo ni notice. Waliosema umeshindwa, leo ni notice. Wautasema hautabarikiwa, leo ni notice. Waliosema hautaolewa, leo ni notice. Waliosema kuna harusi, leo ni notice. Waliosema uko chini, leo ni notice. Mwambie shetani, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke. Mimi ninakaa, sitoki hapa, sibanduki, sitatoka, sitainama, sitapiga magoti. Wewe ndio unatoka. Shetani atoke, kila pepo itoke, ujinga itoke, laana itoke, magonjwa yatoke, vitu vyote vitoke. Hallelujah. You are not a loser. You are not a loser. You are not a loser. Shake your neighbor. Look him in the eye. Mwangalie kwa macho. Mwambie, you are not a loser. You are not a loser. Mwambie, you are not a loser. You are not a loser. I'm a winner. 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 Lift up your hands unto God and tell him, Jehovah God, I am overcoming. I am coming out. I am coming out. Everything is being restored. Everything is being restored. Mwambie aregeshe kila kitu kilichopotea, kilicholiwa, kilichochimbwa chini ya bahari. Kuna vitu ambavyo zimechimbwa juu ya milima fulani, labda milima ya Kitui, milima ya Makueni, milima za Mombasa, milima za Siaya, milima za Bungoma, milima za Kirinyaga. Wamechimba chini wakasema huyu hataweza, lakini kuna kitu naleta. Naleta damu ya Yesu Kristo, ninaleta damu ya Yesu Kristo, ninatangaza damu ya Yesu, ninatangaza damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu inaweza mambo yote, inaweza mambo yote, inasambaratisha kila ufalme. Pindua, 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 pindua kila ufalme, pindua kila laana, pindua kila kesi, pindua, pindua. Usinyamaze, usinyamaze mama, mama, usinyamaze. Panda, panda, panda Kalvari, panda Kalvari, panda, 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 panda. Sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma, poromosha, poromosha kila ukuta wa Jeriko iporomoke, kila ukuta iporomoke, kila ukuta iporomoke, kila ukuta iporomoke. Poromosha, poromosha, poromosha kila ukuta, poromosha kila ukuta.
Poromosha kila ukuta, kila kitu inaanguka, kila kitu inaanguka, angusha kila kitu. The Bible says, chochote ambacho babangu hakupanda kinang'olewa, kinang'olewa. Ng'oa kila kitu, ng'oa kila kitu, ng'oa kicheko, ng'oa laana, ng'oa kukataliwa, ng'oa kuregeshwa, ng'oa kukataliwa. Kataa, kataa kuchekelewa. Sema sitachekelewa, sikatai, nakataa. Say no. Say no. Say no. Say no. Say no, church, say no. Hali ya kawaida, kataa. Kataa kuwa chini. Kila mateso umezunguka sana, lakini leo kataa. Mwambie Yesu natoka. Mwambie Yesu natoka kwa roundabout. Natoka hapa kama nimejazwa. Natoka na upako. Natoka na kibali. Natoka na kibali. Natoka na neema yako. Nijaze na kibali. Nijaze na neema. Nijaze na kibali. Nijaze na kibali. Ujazwe. Ujazwe. Ongea na kila mifupa makavu. Ongea na kila kitu ambacho kimekauka. Kilichokauka. Kilichokauka. Iwe ni ndoa imekauka, ongea na hiyo ndoa. Iwe ni chochote ambacho imekataliwa, pindua, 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 pindua. Leta, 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 leta kwa msalaba, leta kwa msalaba, leta kwa damu ya Yesu, leta kwa damu ya Yesu. Mwambie Yesu, niko hapa. Tena, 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 tena. Fanya mambo, fanya mambo, fanya mambo. Yesu, fanya jambo. Nifanyie tu jambo moja, nifanyie tu kitu kimoja, nipatie jawabu. Yesu nijibu. Nasikia unajibu maombi, nasikia unajibu maombi. Ukanijibu Bwana, nijibu jioni ya leo, nijibu mchana wa leo. Nakutaka kwa familia yangu, nakutaka kwa ndoa yangu, nakutaka kwa maisha ya watoto wangu wote. Push, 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 push. Sukuma, sukuma, huyo mtoto azaliwe, hiyo miujiza izaliwe. Sukuma mpaka miujiza izaliwe. Kumbuka kusukuma mpaka baraka izaliwe. Sukuma, sukuma, kila majaribu iwe na ushuhuda. Let every test bear testimony. Let every mess bring a message. Hallelujah. Oh, Jesus. Tell him, tell him, tell him, tell him, tell him. Tell him. Sukuma maombi. Sukuma maombi. Kuna wengine wako hapa, lakini kuna wapendwa wamefungwa. Sukuma maombi kwa hizo madhabahu. Sukuma maombi, poromosha maombi, tuma maombi kwa hizo madhabahu zipate kuvunjwa. Vunja kila nyungu, break every pot, break every pot, break every bottle, break every pot. Let every pot be broken. Let every bottle be broken. In the mighty name of Jesus. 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 Hallelujah. May the Lord touch you. May the Lord restore. Speak to every bone. Nena na kila mifupa makavu katika maisha yako. Wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua. Nena na kila mafupa makavu kilichokauka katika maisha yako, katika ndoa, katika kazi, katika biashara, kilichokauka, sema nazo. Sema naachilia kibali, sema naachilia miujiza, sema naachilia neema yapate kukua. For there is hope. There is hope. There is hope, mama. Bado kuna matumaini. Bado kuna matumaini.
Bado kuna matumaini kanisa. Hakuna kilichopotezwa, zinarejeshwa. I feel in the spiritual realm, everything that has been lost is coming back. It is coming back. It is coming back. It is coming back. Church, it is coming back. The lost glory is coming back. The lost power, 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 power that was in the church. We are claiming every power. We are claiming every power. Claim every power. Claim the miracle. Claim the healing. Claim the power. I declare power. Claim every power. Claim every gift. Every gift. Every gift. Let us return. Let every gift return. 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 For there is a promise. There is a promise that in the evening time, before the church is taken up to rapture, everything shall be restored. Power shall be restored in the church. Hakutakuwa na mishumaa, hakutakuwa na rosari, hakutakuwa na stika, hakutakuwa na maji ambayo inauzwa. Hatuuze maji, lakini tunakupa Yesu. Hakuna stika tunapeana, lakini tunakupa Yesu. Hakuna rosari tunapeana, tunakupa Yesu. Kanisa nakupa Yesu. Sina rosari, sina stika, sina mishumaa, lakini nipo na Yesu. Yesu tosha. And Paul said that I lay the foundation. Let every builder be careful that if any other shall come behind me with a different message, let him be accursed. We line up ourselves with the book of the apostles. We line up ourselves with the gospel of the cross. We line up ourselves with the message of the hour, that before rapture, the church shall be greater. There shall be greater miracle. Lord Jesus, I pray for that person upon this ministry. Restore every gift. Restore power. Restore power. Reveal yourself. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Inua tu mikono zako mbele za Bwana. Lift your hands. Jesus, you said that in the latter days, which is today and now, the glory shall be greater, a greater portion than that which was shall be restored in church. That whatever the locusts, the cankerworms, and the foe ate shall be restored. Restore healing, restore miracle, restore signs and wonders in this ministry, in this ministry, in this ministry. Let there be explosions of tongues, prophets, gifts, discernment, word of knowledge, and all the 9 others in this ministry. In this ministry. As you said, where are the miracles that our forefathers talked about? Lord God, we want them here. We want them under this roof. We want them under this roof. If there is any power, anything delaying it, oh Lord, take it out. Take it out. Whatsoever it is that is delaying this, oh God, that has delayed it to happen, We want to experience some mighty presence, the power of anointing, the Holy Ghost moving in every room, in every area. In the name of Jesus, we decrease that we increase. For the glory and honor belongs to you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tell him to touch you. Lord God, Holy Spirit, Holy Ghost, the guest in the upper room, the silent one that cannot be seen by the naked eye. Jesus, Emmanuel, Holy Spirit, we welcome you. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Unatoa faraja. Sing, sing.
Mwanadamu hawezi,
Sing like you mean it.
unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kutoa.
Jesus.
Haufanani
Break
na kitu kingine, haufanani
every powers of darkness. Whatever has been done behind the scenes, set loose.
na kitu kingine.
Break that bottle. In the name of Jesus.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Set fire. Let every chain be broken. And I set him loose.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
I set him loose. Touch him. In the name of Jesus. Put a new song. Put a new song.
Haufanani
In the name of Jesus.
na kitu kingine, haufananishi wewe, fananishi na kitu, haufananishi Yesu.
Inua tu mikono zako mbele za Bwana. Haufananishwi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Hakuna kinachokushinda. I want to pray for someone. You feel in your heart you've lost the grip. Umepoteza rada ama mwelekeo katika imani hii. Kuna vitu zinachelewa kwa sababu huenda ikawa umepoteza mshike wa imani hii. If there is, and you're saying, man of God, it is true. Vile ninavyoona vitu, nilikuwa katika imani hii, lakini naona inarudi chini, inarudi chini, na mambo yanazidi kuwa ngumu. I want you to lift up your hand. If there is, come, come. Let us all stand up. All of us. Don't be ashamed. Don't be ashamed.
It could be your day, it could be your day. Labda ni siku yako. Bwana anataka kuregesha vitu, lakini alikuwa anangoja tu usikie ujumbe kama huu, ya kwamba kabla hajaregesha chochote, kwanza urudi katika njia zake. Hakuna vile Bwana ataregesha kitu kama hauko katika njia zake. Lift up your hand. Is there any? You're saying, man of God, I lost it, but I want it back. I want it back. Is there any? If you're there, just come. It could be today. It's the day that the Lord wants to define everything about your life. Kuna kitu Bwana anataka kufanya, lakini wewe ndio umeichelewesha. Umeichelewesha sana. Unazunguka, umezunguka. Umezunguka, umezunguka, lakini hakuna. No breakthrough, no breakthrough. Before I close, Heavenly Father, in the most precious name, the name that is above all names, I speak your grace and your blessings upon your sons and daughters. Your word, O God, reminds us that you are a God who restores. I declare, let everything that has been lost, taken, be restored. The same way King David looked for Mephibosheth, and he told Mephibosheth that because of the good deed that Jonathan, the father, did to him, he shall restore, because David was the king by then. In the same replica, our King Jesus is calling us and telling us that I prepared a table that is full of food that we come and eat. May you eat at the table of the King, where there are signs, wonders, and miracles. In the name of Jesus. Say amen. If you're sick, you're feeling unwell, or you have a friend, a loved one who is sick, come. We pray together. Wewe ni mgonjwa, ulikuja hapa kama ni mdhaifu, hausikii vizuri, ama kuna mpendwa ambao hajisikii vizuri, ako hospitalini ama ako kitandani, come so that we pray together. In the most precious name of Jesus, I declare the healing hand of God upon you. May the Lord touch you. Take away every pain. May the blood of Jesus cleanse your system. And let every virus die, every bacteria to die, every foreign bodies within thee to die. In the name of Jesus, be healed, be healed. In Jesus' name I pray. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. How many are blessed? Mwokozi, unisikie
Unapozuru wengine
zuru wengine, usinipite Mwokozi.
unisikie unapozuru wengine, naomba
Yesu, Yesu. Yesu, Yesu.
Naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite.
Our God is a God full of love and mercy. One who comes when everything seems to be lost. Nafika wakati ambao unakata tamaa, mambo yamezidi fikra zako, kujiuliza maswali. Saa zingine usiku ya masaa 6 ama 8 inakaa kama mwaka moja. Ufike upande huu wa kitanda, urudi upande huu, wajiuliza mbona, wajiuliza mbona, sema hadi lini? Lakini wacha nikwambie, kama wale wenzetu wana wa Israeli walipokuwa jangwani, Bwana akawaambia ya kwamba haya yote ni kwa muda tu, kwa muda tu. Nakwambia mapito yako ni kwa muda tu, lakini nimesema Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. I want you to believe that whatsoever you've asked God to restore, just believe God is going to restore at his own time. Don't lose hope, even if he delays, because God's time is always the best time. You may want God to come tomorrow, but maybe to that tomorrow habebi kile ambacho alikusudia. Lakini wakati wake ikifika na ikitimia, Samueli wako atazaliwa. Your Samuel will be born. Hallelujah. Na Samuel hakuwa tu mtoto wa kawaida, alikuwa ni mtoto ambaye aliitwa nabii. Some of you are seated here, you are carrying prophets. Not physical prophets, but spiritual prophets. The blessings of God add no sorrow. God will lift you from glory to glory, from one level to another level, that people may know that every step of the ladder, it is not your power, it is not what you possess, but it's by the grace of God. Piga Bwana Yesu makofi.